Vipi mdogo wangu?
Baridi.
Mjomba wako bado yupo huko ndani?
Yupo anaongea na Damina hapo.
Sasa sikia, akiondoka ananishtua.
Baridi usiwaze, mwenye naingia.
Alafu kwenye mazingira sasa mtugeza maza unaonekaje cha kwangu unaniwekea pembeni.
Usiwaze.
Mimi naingia huko.
Baridi.
Ondoka tu nikuone.
Nakwambia niache mapema.
Ndugu yangu. Fresh kawaida mzee. Unajua hapa uko natoka naelekea maskani. Ila wewe kaza yako ipo mtaani ukanileta ambushi kishenzi yani rafiki yangu. Kuna muda mimi niko maskani zangu sema niende zangu wapi mtaani. Narudi mtaani kuta mwamba anafanyaje? Anachungulia. Mwana avochungulia ngasa, "Oh wewe vipi mwanangu wewe mwizi? Oh kuna demu namuulizia hapa anaitwa Amina." Ah, Amina. Amina mbona sisteri? Nikamstua Amina ndani akatoka nje. Bwana huyu nani? Amina huyu mimi simjui, si jamaa analazimisha. Oh mimi ananijua, mimi sijui goma langu Amina anamkataa. Nikamleta ambushi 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 mara mjomba kaingia akaanza kuniletea ambushi. Nikagombana naye mimi nikatembea. Na unavyoniona hivi nimerudi tena mtaani, mama bado yuko nyumbani. Hata kung'ata hapa mwanangu sijang'ata, ile mambo ya dogo janja pale mtaani.
Mwenyewe naelekea huko sasa inakuwaje?
Unaenda kumkuta huko.
Baridi ngoja tutajua huko huko mwanangu.
Poa.
Mjomba. Afadhali ndugu yangu. Fanya mambo ya hivyo mwanangu. Fanya kweli mjomba, nini unataka tuongee mbuli za nini sasa mjomba?
Wasikieni basi. Mimi hapa sina kitu wanangu. Hapa yeye nimetoka kwa kishingo huko yote tumekichafua kishenzi kanizingua.
Una kitu ndo?
Hapa kama nimetoka kubadilisha nguo hii.
Oa mjomba, acha kutuchwela wewe nini sasa wewe unataka tukuvunjie nini? Mazingira ndo kama hivyo mwanangu, umependeza.
Mimi sina kitu hapa.
Ofisa umependeza vizuri hapo unakuja
Vipi hapo?
Si mjomba tuletea pigo zake huyu. Kasema kwamba tukishamwelekeza mazingira fulani anatusendia. Alafu leo anakuja akatuletea tena mdomo wake nini sasa mjomba?
Sema nini? Huyo kazingua sana mtaani, huyo mfoko wenu huyo.
Ndio. Baridi tunaishi naye. Wewe mjomba. Acha pigo zako wewe nini wewe?
Ndio. Oa. Oh, mwanangu ana iPhone huko mwanangu.
Mwanangu baa yenyewe mwanangu 16 yenyewe hii.
Huyo mwanangu.
Mjomba tulia mjomba.
Oa.
Mjomba nakuzingua.
Sio hizi zala.
Achia viatu hivi. Achia viatu mjomba. Mjomba nini wewe? Oa kakaza mguu. Baridi. Oa wewe, tujichenge wewe.
Yaani udugu wangu ninavyokuambia, tangia asubuhi mwanangu nilivyomwagiza mpaka saizi hajarudi. Nimepita kila aina ya chocho anakoendaga kucheza, wananiambia hawajamuona. Yaani leo nikimkamata nitamkanda mpaka atajuta.
Odi.
Odi. Sijali wala nini. Karibuni.
Asante. Karibuni.
Salama,
Karibuni. Asante.
Asante, tumekuja kuchukua vijola.
Vijola?
Eh, ndio.
Kazi ya kununua vijola si nimemkabidhi Tala, anunua wasambazie nyinyi huko.
Tangu siku zile tulivyoachana Tala, sijaona naye mpaka sasa hivi.
Basi mkitoka hapa pitieni kwa Tala akakupeni vijola vyenu.
Haya sawa.
Haya sawa, sisi tunaenda.
Haya sisi tunaondoka.
Haya.
Ndio Tala sisi tunampata wapi?
Asante.
Vipi shoga yangu? Mambo.
Safi.
Mambo.
Fresh. Karibu.
Asante, tumekuja kuchukua vijola.
Vijola?
Eh.
Na vijola gani?
Tumeenda kwa shoga yako pale, katuambia hela kakupa wewe ukanunue.
Jamani. Hela mimi nishamtumia muda tu na sienda hata kuchukua hivyo vijola.
Eh, katuambia hela unayo wewe, kakupa wewe.
Jamani.
Sina haja ya kuongeza kuni kwenye moto. Hapa nilipo na majanga yangu kibao.
Na majanga gani au ndo unamuwaza shoga yangu wewe na wewe tena?
Shika yako, yangu ya kuhusu.
Sawa, za saa hizi. Ndugu yangu kunifanyia mambo meusi ndo nini? Unanitumia hela bila kuniambia chochote, bila kunipigia simu wala kunitumia message. Watu wanakuja na kuelekeza kwako waje wachukue vijola vyako. Mimi sijui chochote. Hadi mwanangu anashika simu ananiambia mama, humu kuna hela. Naangalia hela ile ile nilokupa wewe 280,000. Kweli ndugu yangu kunifanyia hivi mimi wewe mambo meusi kweli?
Yaani dadangu, ningeomba tu tusameheane kwa hiyo. Kwa sababu hapa katikati nimekumbwa na matatizo kibao. Nikasema hii hela kabla sijaila sijafanyia kitu chochote kuunganisha kwenye matatizo yangu, hata nikupe. Nikasema hiki kichwa hiki nikupe wewe pap. Mimi naamini wallahi pale utoboi.
Aya, mimi ndo najiandaa hapa niondoke zangu ngachukue huko vijola. Vipi lakini kwenye happy birthday si utakuja?
Mimi hata sielewi. Inshallah tuseme hivyo, Mungu akijalia nita subiri kaka. Ehe, kakaangu afadhali hata nilivyokuona. Kwanza habari yako?
Safi vipi?
Shwari. Unanikumbuka?
Bwana, hebu nikumbushe.
Unikumbuke? Ah. Hii ndo kikojozi hapati usingizi ugenini eh?
Kumbushe basi dada, mama maneno mengi.
Sawa, haina shida, mimi nitakukumbusha. Mimi ni yule nilokuja pale kwenu pale kwa Ausa, nilikuja kumuulizia Ausa. Umenipata?
Ah.
Eh, ndo mimi.
Ndio wewe, nimeshasahau tena.
Kwa hiyo ulisema utaongea naye, kwa sasa imekuwaje?
Hebu tuende hivi.
Ndo kwa Ausa au?
Wewe tuende hivi mara moja.
Ah, tena.
Hii hela sijui nikaitoe wapi. Sijui nikatoe kwa Mangi. Sijui niende nikatoe pale kwa Mdala.
Password ngapi hapa mama? Wa, password ngapi hapa mama?
Mwaka wangu wa kuzaliwa 2010.
Mwaka wako ngapi?
Mwizi! Mwizi! Mwizi!
Wewe vipi? Nakuuliza vipi?
Salama.
Ehe.
Vipi?
Vipi mbona hivyo?
Mwenzangu hela yote imeibiwa. Imebebwa.
Hiyo naijua hiyo. Hiyo naijua. Unasema hivi sikudai hela zangu, si ndio hivyo? Sikiliza, nimetoka hapa nimeenda kwa Tala, kaniambia hela kakurudishia wewe. Wewe unasema hela imerudiwa. Naijua hiyo. Sasa sikiliza. Nilikuwa natoka hapa naenda kwa Mwajuma ili tukupate, tuje kuchukua hela yetu. Umenielewa? Wewe utaona.
Ausa. Ausa.
Toka.
Wasikia dada. Huyu hayupo ndani. Wewe nenda siku nyingine.
Kwanza niache na chafua. Na ulivyonitoa kule mpaka unanileta hapa, si ulijua kabisa kama ipo ndani? Wewe kaka unanitaka au?